Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Moja kati ya msiba mzito ambao umeweza kulikuta taifa la Tanzania basi ni kupungukiwa na moja ya viongozi ambao ni waadilifu sana katika serikali. Ni moja ya viongozi ambao alikuwa ni mchapakazi, kiongozi ambaye alikuwa anapendwa na kila mtu, ambapo tuliweza kushuhudia kupitia kwa makamu wa rais Mama Samia Suluhu aliweza kutangaza kifo cha rais huyu, na tunaona kifo cha rais huyu kimeweza kuwagusa watu wengi mashuhuri nchini Tanzania. Vyama vingi vimeweza kuguswa na msiba huu kutokana na jinsi kiongozi John Pombe Magufuli alivyokuwa akiongoza nchi, basi kila mtu aliweza kuvutiwa na uongozi wake. Sasa unavyoambiwa kupitia kwa Chadema, wao wameweza kutoa tamko kuhusiana na msiba huu mkubwa wa taifa la Tanzania, ambapo tumeweza kushuhudia kupitia kwa mwenyekiti wa chama Freeman Mbowe ameweza kuposti barua ambayo ina ujumbe mzito kuhusiana na kifo cha rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anayefahamika kwa jina la John Pombe Magufuli, ambapo barua hii inasema hivi: taarifa kwa umma kuhusu kifo cha rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli. Wakaanza kwa kusema katika aya ya kwanza inasema hivi: Chadema tumepokea taarifa ya kifo cha rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli iliyotolewa rasmi na makamu wa rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan usiku wa kuamkia Alhamis ya tarehe 18 Machi 2021. Aya ya pili inasema hivi: taarifa za kifo hiki ni nzito kwa taifa letu, kwani ni mara ya kwanza kwenye historia kuondokewa na rais wa Jamhuri ya Muungano akiwa madarakani. Aya ya tatu inasema hivi: tunatoa pole kwa makamu wa rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, mjane wa marehemu Mama Janet Magufuli na familia nzima pamoja na Chama cha Mapinduzi. Aya nne inasema hivi: pamoja na kuwa katika wakati wa majonzi na maombolezo ya kitaifa, kifo hiki kinatukumbusha na kutufundisha thamani ya maisha na utu wetu na kuwa na upendo katika kutenda yaliyo mema wakati wa uhai wetu hapa duniani. Aya tano inasema hivi: tunapoendelea na maombolezo tutumie kipindi hiki kama taifa kufungua ukurasa mpya wa kurejesha taifa kwa umoja na lenye kulinda na kuheshimu uhuru, haki, utu, utawala na sheria, demokrasia na maendeleo ya watu. Aya sita inasema hivi: nina imani kuwa rais ajaye Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan atalinda misingi hiyo na ataliongoza taifa kufikia maridhiano ya kitaifa. Tunaamini kwa kuwa Mheshimiwa Samia alikuwa makamu mwenyekiti wa Bunge la Katiba, atalipatia taifa katiba mpya iliyotokana na maoni ya wananchi. Na aya ya saba inasema hivi: tunawataka wote wenye mamlaka ya kisheria kuheshimu na kulinda matakwa ya sheria na katiba wakati taifa letu linapitia kipindi hiki kigumu cha mpito. Na aya nane inasema hivi: ninatoa wito kwa wanachama, wafuasi, wapenzi wa Chadema ndani na nje ya nchi kuiombea familia ya Rais Magufuli wakati inapokabiliana na wakati huu mgumu wa kuondokewa na baba. Aidha, tuwaombee Mama Samia Suluhu Hassan ulinzi wa Mungu na aweze kusimamia katika haki na kweli kwenye kuliponya taifa. Na aya ya tisa, na aya itakuwa ya mwisho, inasema hivi: wakati mwafaka chama kitatoa taarifa na maoni ya kina kuhusiana na mazingira yote ya msiba huu na mapendekezo mahususi kwa faida ya taifa letu. Wakamalizia kwa kusema Bwana alitoa na Bwana ametwaa, jina la Bwana liimidiwe. Imetolewa na mwenyekiti Chadema Taifa Freeman Mbowe, ambapo taarifa hizi kwa upande wao zimeweza kuwagusa nao chama cha upinzani, chama cha Demokrasia na Maendeleo. Basi wameweza kuongelea mambo fulani fulani kuhusiana na taarifa za kifo hichi. Dondosha maoni yako hapo, wewe unaongelea vipi kuhusiana na jinsi walivyoongelea Chadema, na wewe unamkumbuka vipi Rais John Pombe Magufuli. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.